Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera, tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao, wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Leo tunaendelea sehemu ya pili katika fani ya ulumul Quran, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo mtanuia radhi, sauti yangu si nzuri sana kwa sababu ya kihoma na mafua mafua ya hapa na pale, lakini kwa kuwa ni watu ambao tunapenda sana kuingia darasani, ndio maana utaona kihoma kikiwa kidogo bado hakituzuii katika kutekeleza majukumu, hasa katika kufundisha yale ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Ndugu zangu, wakati tunataka kuingia kuliona somo letu rasmi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, napenda nitoe tanbihi kwa uchache kabisa.
sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ndugu yangu Bwana Moha, mara kadhaa nimekuwa sana nikipenda kukutaja. Hebu tulieni, wewe na ndugu zako au jamaa zako hawa, tulieni. Tunachokisubiri sisi ni tarehe 16 ya mwezi wa 7. Hiyo ndiyo ambayo itakuja kubainisha nani mkweli, nani muongo, nani mshirikina, nani muislamu wa kweli. Hiyo ndio itakuja kubainisha. Sasa makelele inakuwa hayana maana yoyote. Kwa hiyo tuwe makini. Mbona watu wa upande wetu wametulia, wanasubiri, nyinyi inakuwaje? Alafu katika kitu ambacho ninachokishangaa sana ni hili swala, zinapoingizwa klipu zinazohamasisha swala la nikashi ya tarehe 16, eti kuna baadhi ya watu wanakuja pale, hatujaona dalili hapo, hatuoni dalili, tunaona porojo tu. Yaani hata unashindwa kuelewa haya majitu yana ufahamu wa namna gani. Yaani klipu ya taarifu ya kuwahamasisha watu munakasha, unataka iwekwe dalili. Siona kama watu akili zao ni ndogo sana. Yaani huo ndio uelewa wao kweli?
Hapana.
Yaani kama uelewa ndio wa namna hii, klipu inahamasisha nikashi, wewe unaona ndio nikashi yenyewe natakiwa dalili ziwekwe, wewe ni mtu aina gani?
Wanangopori hao.
Hivi kweli unakuwa unaelewa kweli? Unajielewa wewe, yani unaelewa hata kinachosema pale ni nini? Ah, jamaa zetu mbona wanauelewa mbovu sana hawa. Klipu imewekwa, lengo la klipu ni kuhamasisha tarehe 16 ili watu wahudhurie Tanga kwa wingi. Wewe unataka dalili. Watu ni hatari sana. Huu uelewa mdogo sana, hata wakuku una afadhali kwa mazingira kama haya. Wallahi nasema hivi, kwa nini usitosheki kwamba hii ni klipu tu za kuhamasisha, ukatosheka hapo kwamba ni za kuhamasisha, zinahamasisha watu wafike kwa wingi, wajue ukweli. Khalas, habari imekwisha. Wewe unaanza kuvimbisha mshipa shingo, porojo hapo, naona porojo, naona hawa watu uelewa wao ni mdogo sana jamani. Inshallah Mwenyezi Mungu tunaomba awafungue akili zao wapate uelewa mzuri.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Inshallah Allah ajalie kila la kheri.
Amin ya Rabb.
Hatukutaka kuyasema haya, lakini kwa yale tunayoyaona yanayoendelea. Yani imeingizwa klipu kwa ajili ya hamasa. Yani unaona mtu anachukuja comment tofauti na kilichokusudiwa pale. Unashangaa kabisa, kumbe hawa watu ndio uelewa wao ndio wa namna hii. Ndio maana kelele zimekuwa nyingi duniani kwa uelewa huo. Ni hatari sana. Al-Akh Sheikh Ahmad, tunakwenda sawa?
Naam Sheikh.
Wewe unaweka klipu ya kuhamasisha munakasha. Anakuja mtu anataka dalili. Naona porojo, naona porojo, naona porojo. Sasa uliambiwa huo ndio munakasha wenyewe. Yaani akili yao inawatuma huo ndio munakasha wenyewe.
Msiba.
Badala na wao waseme basi nasi acha tuhamasishe, tuhamasishe, tuhamasishe watu waje kwa wingi. Wajua ukweli. Ndio maana yake biidhnillah. Na sisi klipu za kuhamasisha zitakwenda siku baada ya siku.
Tayeb.
Lakini pia kuna wale watu wengine wanasema, oh, kwa nini mwachangishe watu? We kama hutaki kutoa acha. Ambao wenye mioyo ya kutoa wapo wengi sana na wanatoa kila kukicha biidhnillah subhanahu. Wala wewe hujalazimishwa. Hakuna mtu alikamatiwa lazima lazima utoe, hayupo. Lakini wanaojua umuhimu wa jambo wanafanya biidhnillah, tena kwa moyo safi na kwa furaha, na mashallah Mwenyezi Mungu awazidishie pale walipotoa.
Allahumma amin.
Allahumma amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu, sasa tunaingia katika darsa yetu, tunaendelea katika fani ya ulumul Qur'ani. Nataka hapa muwe makini jamani, na tunaendelea katika almantuq wal mafhum, na bado tupo katika almantuq. Tukizungumzia almantuq, maana yake ni yale maneno yaliyotamkwa.
Na tukisema almafhum ni kwa maana kumefahamikaje katika yale yaliyotamkwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wataalamu wa ilmu ya Qur'an wanasema almantuqu huwa ma dalla alayhi allafdhu fi mahalli nutqi. Wanasema mantuku ni ile ambayo imejulisha juu yake tamko, fi mahali nutqi, katika sehemu ya kutamkwa au sehemu iliyotamkwa. Ai, maana yake anna dalalatahu, ya kwamba dalili zake takunu min maddati lhuruf, inatokana na kushikamana kwa harufi. Kwa maana tamko lolote unalolitamka lazima liwe limeambatana na harufi katika hali ya aina moja au nyingine, allati, harufi ambazo yuntaqu biha, zinazotamkia kwa harufi hizo hilo jina au hilo tamko ambalo wewe umelitamka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tukasema yashmulu khamsata anwa, walmantuqu yashmulu khamsata anwa'i. Na tukasema hii mantuq kwa maana haya yanayotamkwa yamegawanywa katika sehemu ngapi? Tano, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jana tuliona sehemu ya kwanza ambayo ni nas, ambayo nasi tukasema nini? Wa huwa alladhi yufidu binafsihi, ni ile ambayo inafidisha kwa nafsi yake, sawa. Tena maana sariha, maana iliyo wazi kabisa. Kisha baada hapo tukasoma adh-dhahir, tukaona dhahir ni ile ambayo inaweza likaja neno lina maana mbili, lakini maana moja inakuwa ni nyepesi sana kufunguka katika akili na maana nyingine ni ya mbali kufunguka katika akili katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa leo tutaendelea katika almuawwalu, kwa maana sehemu ya tatu, na aliqtida sehemu ya nne. Ndio tutasoma siku ya leo biidhnillah, ili mtu akija kusomea aya au kusomea hadithi lazima kwanza uanze kuangalia almantuq. Baada ya kuangalia mantuku utazame hii ni mantuku katika grupu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Almuawwalu maana yake ni nini? Maana yake ni jambo ambalo au neno ambalo au tamko ambalo linahitaji tafsiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Manake likiachwa hivyo hivyo litaleta shida, watu wataelewa kwa uelewa mwingine ambao haukukusudiwa, na hapa ndio watu wengi wanawapandikiza watu matango pori kwa sababu ya kutoelewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, almuawwal ni nini? Wa huwa ma humila alayhi almarjuh lidalili yamna'u min iradati alma'na arrajihi fahuwa aksu dhahiri tamama. Tunasema wa huwa ma humila alayhi almarjuh, ni ile ambayo imebebeshwa juu yake almarjuh. Almarjuh maana yake ni neno ambalo linatafsiriwa nje ya maana yake ya asili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Lidalili hii inakuja kwa dalili yamnau min iradati lmana rajihi, ambayo itakayoziwia kuletwa au kutafsiriwa hayo maneno kutokana na maana ya asili katika hali ya aina moja au nyingine. Maanake yanaweza yakaja maneno, lakini yale maneno yanakataa kutafsirika kwa maana ya asili. Hiyo ndio inaitwa almuawalu kwa mujibu wa watu wa fani ya ulumul Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa mzee Ahmad? Fahuwa aksu dhahir tamama. Hii kina pia almuawwal inatofautiana sana na ile adhahir, kwa sababu usipokuwa makini unaweza ukachanganya baina ya dhahir na almuawwal, unaweza ukachanganya kwa sababu dhahir yenyewe inakuja neno lina maana ngapi? Maana ya kwanza ambayo inakuwa ni nyepesi sana kufahamika katika akili, lakini hii sasa linakuja neno ambalo linakataa kuja maana ya asili katika hali ya aina moja au nyingine. Mifano yake ni mingi. Mfano Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anasema wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahma. Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza watoto wawe na huruma kwa wazazi wao, Wasiwaelezee wazazi wao maneno machafu, wasiwatukane, wasiwafanyie matendo, hata kusema pale ambapo unapoitwa na mzazi. Allah anasema, anawaambia sasa wanadamu, anawaambia wakhfid, tukitafsiri neno kwa neno, tafsiri ya asili ndio hii, wakhfid lahuma, na wewe uwakunjulie hao wazazi wawili, janaha dhulli, bawa la udhalili, minar rahma, kutokana na huruma. Wewe umeelewa nini hapo? Wakunjulie wazazi bawa la udhalili kutokana na huruma. Sawa? Wewe umeelewa nini? Sasa maneno ya namna hii kwa mujibu wa watu ya ulumul Quran wanasema hii inaitwa almuawwalun. Kwa nini? Wa huwa ma humila alayhi almarjuh lidalili yamna'u min iradati almaana arrajihi, kwa sababu kuna dalili ambayo inayozuia kuletwa maana ya asili katika hali ya namna hii. Na hapa kwa watu wa fani ya balagha kuna isti'aratu at-tasrihiyya, kuna isti'ara at-tasrihiyya katika hali ya aina moja au nyingine. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa malengo nini? Wakhfidhu lahuma, wafunike hawa wazazi wawili, janaha dhulli, bawa la udhalili, min arrahma, kutokana na rehma. Maana yake ndio hii? Hapana. Maana yake ni nipi? Sikiliza. Fa innahu mahmulun ala alkhudu'i wattawadhu'i, maana iliyokusudiwa hapa imekusudiwa ala alkhudui, ni kwa wewe kuwanyenyekea wazazi, watawadhui, na kuwaheshimu katika hali ya kuwanyenyekea. Ndio malengo yaliyofundishwa katika aya hii, sawa. Tena wa husni almuamalati lilwalidain, na kuwafanyia wema hao wazazi wawili, liistihalati lilinsani ajnihata liyumara bikhafdhiha, kwa sababu mwanadamu kiuhalisia wake hana mabawa, mabawa ambayo kwa hayo mabawa ndio ameamrishwa wafunike wazazi wake wawili. Maana kuwafunika kulichokusudiwa hapa ni kuwanyenyekea wazazi, kuwaheshimu wazazi na kuamiliana nao vizuri katika muamala wa wema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake katika tafsiri halisi sasa, kwa mujibu wa almuawwal, kwa mujibu wa ulumul Quran, tunasema wakhfidhu lahuma janaha dhulli, na uwanyenyekee na uwatumikie wazazi wako katika hali iliyokuwa safi, mina rahma, tena kwa huruma wa hali ya juu katika hali ya aina moja au nyingine. Hii ni almuawwal. Kwa hiyo maneno yanapokuja katika hali ya namna hii, kwa mujibu wa wataalamu wa ilmu ya Quran, lazima kwanza huwe unajua maneno haya almantuq yamekuja katika grupu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Hapo imeeleweka? Kwa hiyo wakhfidhu lahuma janaha dhulli, mtu wa neno kwa neno akitafsiri na ukunjue mbawa, mbawa ya udhalili, moja kwa moja mtu huyu alichokisema sicho kilichokusudiwa katika Qur'ani. Na ndio watu wengi wako hivyo, na hasa ilmu ya mashairi. Ukikuta ilmu ya mashairi imeandikwa, mara nyingi sana maneno yanayotumika yanakuwa ni ya staili hizi. Ukikurupuka unawatia watu makosani bila sababu za msingi. Allah atunusuru. Hii ni ilmu muhimu sana kuisoma. Tunakwenda sawa? Lakini sehemu ya pili leo nitakwenda al-iqtida. Al-iqtida maana yake ni nini? Iqtida maana yake ni kuongeza neno au maneno ili kupatikana maana halisi. Kuongeza neno au maneno ili kupatikana maana ndio iqtida hiyo, kwa mujibu wa watu wa fani ya ulumul Quran.
halisi,
Semeni la ilaha illa Allah. Sasa wewe usikute maneno yameandikwa mafupi tu ukaanza kutolea mishipa ya shingo, chini yake hapo maneno hapo, sawa. Sasa sikiliza maneno al-iqtida ni nini? Wadhalika fi qawlihi ta'ala, na hiyo iqtida pia utaipata katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema hurrimat alaikum ummahatukum. Na tafsiri neno kwa neno, mzee Ahmadi, tunasema mmeharamishiwa, alaikum, juu yenu, ummahatukum, mama zenu. Ndo nini sasa? Wewe umeelewa nini? Mmeharamishiwa juu yenu mama zenu, kuwaona, kuwaheshimu, kukaa nao, kulala nao, kula nao, au nini? Mmeelewa nini sasa hapo?
Hizi zinaitwa al-iqtida kwa mujibu wa taaluma ya watu wa fani ya ulumul Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo al-iqtida, wa dhalika fi qawlihi ta'ala hurrimat alaykum ummahatukum, mmeharamishiwa mama zenu. Bado unanitolea macho, najua hujaelewa hapa hata kilichokusudiwa ni nini.
Naam.
Haya, fa innahu yatadammanu idmara alwata'i. Hii aya kwa mujibu wa namna ambavyo inavyoeleza inadhamini idmara, makusudio alwatai, ya kuwaingilia mama zenu. Maanake mmeharamishiwa kuwaingilia mama, ndiyo maana ya aya imekuja katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Sio kwenda kuwaona, kuwasalimia, haikusema hivyo. Tunakwenda sawa? Wayaktadhi, na kile ambacho kinachopelekea uharamu wake ni nini? Alwata'u, ni kule kumuingilia katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Ai hurrima alaikum wata ummahatikum, mmeharamishiwa kufanyaje? Kuwaingilia mama zenu. Hili neno wata uliko wapi katika aya? Unaliona?
Hamna.
Lipo?
Hapana.
Kama halipo, hili neno limekwenda wapi? Hizi ndio kwa mujibu wa fani ya ulumul Quran zinaitwa al-iqtida. Iqtida maana yake ni kuongezwa neno ili kukamilika maana halisi ya kilichokusudiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hurrimat alaikum wataa au wata'u ummahatikum, sawa, mmeharamishiwa kuwaingilia mama zenu. Ndio aya ilikuwa hivyo, lakini kumeondoka kwa sababu gani? Sikiliza sasa mambo haya, ndio utapata kujua mambo jinsi yalivyo. Lianna tahrima, kwa sababu kule kuharamishwa kuwaingilia mama, huna la yudhafu ila al-a'yan, haikusudii kwenda kuwaona, kuwasalimia, kukaa nao, kula nao, sicho kinachokusudiwa katika mazingira kama haya, sawa. Fawajaba lidhalik, basi pakawajibishwa kwa sababu hiyo. Kama maneno yangeachwa hivi hivi tu, maana yake hapa ingebidi watu wawe wanachanganyikiwa maana halisi ni nini. Ikawajibisha kwa hali hiyo idmara fi'lin, idhamiriwe kitendo, kitendo ambacho yataallaqu bihi at-tahrim, ambacho kwa kitendo hicho kitaungana, kitashikamana na kitu kinachoitwa kuharamisha katika hali ya aina moja au nyingine. Wa huwa alwata, unako ni kuingilia. Tunakwenda sawa? Lil ummahat, tena kuingilia wakina mama. Wa hadha nau, na aina ya maneno yanavyokuja katika mfumo wa namna hii, sawa, yaqrub min hadhfi almudhafi wa iqamati almudhafi ilayhi. Mara kadhaa huja maneno yanayoitwa ni kuondoshwa nani? Mudhafu, alafu mahala pake akawekwa mudhafun ilayhi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ukisema hurrimat alaikum wata'u, kwa maana imeharamishwa juu yenu kuwaingilia. Hii wata'u inakuwa ni mudhaf, alafu ummahatikum inakuwa ni mudhafun ilaihi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo kishakuwa hii ni mudhaf, sasa hapa imeondolewa mudhafu, wa iqamatu lmudhafu ilaihi maqamahu, yani mudhafu ameondoshwa, alafu mudhafu ilaihi akasogea akateki nafasi akakaa mahala palipotakiwa kukaa mudhafu ilaihi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hizi ndio iktidai, ujue mzee Zungu, tunakwenda sawa? Yapo maneno yanaongezwa kwa lengo la kutengeneza maana iwe halisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa watu wa ilmu ya ulumul Quran wanaita al-iqtida. Kwa watu wa ilmu ya balagha hii ni hapa kuna majazu al-hadfi, majazi ya kuondosha baadhi ya maneno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, kwa hiyo mudhafu kaondoshwa, mudhafu ilaihi kateki nafasi kakaa mahala pa mudhafu, ndio maana ikaja ummahatukum. Sawa sawa, hurrimat alaikum ummahatukum. Sawa, hii ummahatu ni naibul fa'ili. Sawa, mmeharamishiwa naibu. Kwa hiyo ilikuwa hurrimat alaikum wata'u ummahatikum. Unaona, ikiwa wata'u sawa inakuwa ni nani? Nini? Mudhaf. Ummahatikum mudhafu ilaihi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Wasumia hadha iqtida, na ikaitwa sentesi zinapokuja katika mfumo wa hali ya namna hii, kwa mujibu wa watu wa fani ya Ulumul Quran wanaita iqtida, liiqtidai lkalam. Maana yake iqtida ni nini? Kuhitaji ziada ya maneno. Liiqtidai lkalam, kwa sababu ya kuhitaji ziada ya maneno, shay'an zaida, kwa sababu ya kuhitajia maneno, shay'an zaida, kitu kilicho zidi, sawa, ala lafdhi, katika maneno, ili kuleta maana iliyo halisi biidhnillah. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo unaposoma aya au hadithi lazima ujue katika almantuq, lazima ujue ni mantuku katika grupu gani, ili tafsiri unayotoa iwe sawasawa, hukumu unayotoa iwe sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jamani, mimi nakushaurini sana vijana wangu, jitahidini sana kusoma sana na kumwomba sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupe uelewa na ufahamu. Kusoma sio kigezo. Kusoma anaweza kusoma yoyote, lakini je, kafahamu alichokisoma? Hapo ni mahala pengine kabisa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie maarifa, atupe ilmu na kadhalika, atupe ufahamu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu, basi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera. Tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao, wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.